Naam, karibu tena kupitia Mbavu TV Online na tunazidi kushukuru wewe ambaye ni mpenzi na mdau wa Mbavu TV ambaye unafanya kila siku kuendelea kuangalia video zetu kupitia Mbavu TV Online. Na leo tunakuletea taarifa zingine ambazo zinatoka hapa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan katika mashamba ya vita na ikielezea hali halisi inayoendelea. Na huku karibuni imeweza kuripotiwa kwamba waasi wa M23 wameanza kujiondoa katika baadhi ya maeneo, na leo Mbavu TV imekuletea ripoti kamili. Hali ya kiusalama katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Waasi wa M23 wameripotiwa kuacha mji wa Luvungi, Katogota na kuanza kuondoka katika mji wa Kamanyola baada ya kuondoka katika mji wa Sange takriban siku 3 zilizopita. Na ofisi ya bunge ya mkoa wa Kati Kusini Magharibi mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imewalika naibu wa jimbo katika mkutano wa kupita kwa rais kwenye mkutano uliopangwa kufanyika Alhamis katika makao makuu ya chombo cha kutunga sheria. Karibu wanajeshi wote wa Rwanda waliojiondoa katika uwanda wa Ruzizi wamechukua mwelekeo mwingine. Na karibu kupitia Mbavu TV Online tukikuletea taarifa kamili. Usalama katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yani DRC. Waasi wa M23 AFC wameripotiwa kuacha miji ya Luvungi, Katogota kuanza kuelekea katika mji wa Kamanyola. Na hiyo ni baada ya kuondoka kwa mji wa Sange takriban siku 3 zilizopita. Wakati hayo yakiripotiwa, raia wa mji wa Luhwinja, kijiji kinachopatikana mbele ya Kaziba, wanashangazwa na kuonekana kwa waasi wa M23 wakiwa wengi kwenye eneo hilo lililopakana na Walungu, Mwenga na Uvira. Picha hiyo imepigwa ikionyesha wanajeshi wengi wa M23 wakitoka eneo moja kuelekea katika eneo lingine kama nilivyokutajia mpenzi mtazamaji wa Mbavu TV. Hii ni mshangao sana, na ikiripotiwa kuwa baadhi ya maeneo wanajeshi hao wanakuwa wakijiondoa, na wengi wanajiuliza kwamba wanakuwa wakijiondoa ni kwa hiari yao aidha la. Lakini taarifa kamili tuliyoipata hapa Mbavu TV ni kwamba mapigano makali yanakuwa yakiripotiwa baadhi ya vijiji ambavyo vilikuwa vikikaliwa na M23, na taarifa kamili inasema kuwa wazalendo pamoja na serikali ya DRC yani FARDC wanakuwa wakiwapiga wa M23 kwa vikali sana. Ndio sababu kubwa ya vikosi hivyo vya M23 kujiondoa katika baadhi ya maeneo. Na wakazi wa Uvira na maeneo mengine wanaombwa kuwa macho katika maeneo hayo ili kuto kuepusha kuto kuwa katika hali mbaya. Na tukielekea katika taarifa nyingine ambayo inaeleza kuwa karibu wanajeshi wote wa Rwanda waliojiondoa hadi katika uwanda wa Ruzizi wamechukua mwelekeo mwingine, aidha inaweza ikawa mmoja ama miwili. Mwelekeo wa kwanza ni nguzo kadhaa zimeonekana kwenye vilima vya Rurambo zikielekea kwenye nyanda za juu za maeneo ya Uvira na Mwenga. Hiyo ni mojawapo. Na ni kitu gani haswa? Hacha tuende kwenye nyanda nyingine ambayo ni ya pili. Nguzo nyingine imeonekana kwenye barabara inayoelekea Kaziba. Ni hatari sana ndugu zetu wa Kongomani, inabidi tuwe waangalifu kidogo. Kulingana na vyanzo kadhaa vya nje kidogo ya Kaziba, idadi kubwa ya wanajeshi wa Rwanda wanawasili kwa wingi kuelekea moja kwa moja kwenye nyanda ya juu za maeneo ya Mwenga na Uvira. Ni wito kwa ndugu zetu wote wanaokaa katika maeneo hayo niliyokutajia hapo kuwa chonjo. Pia katika vikosi ambavyo vimekalia katika eneo hilo pia inaombwa viwe chonjo ili kutokuingiza huyo muasi kuingia katika maeneo ambayo yanaweza yakaleta hasara wakazi wa eneo hilo.
Bila kuwachosha, nataka niwaambie kwamba ni kweli kabisa Wanyarwanda walienda wakauana, na juzi hapa tuliwaona rais alimtuma mshauri wake wa kitengo cha ushauri katika uraisi, na wakaja wakaita colonel wa FARDC, wakaita na coordinateur wa VDP, wakaenda mpaka Bibokoboko. Kila mtu aliongea kila anachojisikia, na ni kweli, kwa sababu hali ya nchi ndivyo inavyotustahili tuwe. Yaani lazima kila mtu awe anasimama na kusikia siasa ya nchi zake, ya nchi yake, kumradhi, inaendaje na inasemaje. Lakini mimi nimekuja kwa sababu moja tu ya watu ambao wanaolaumu kwamba Felix na mzee ameenda kuwasalimia Wanyarwanda na leo Wanyarwanda wanatuua. Hiyo tu. Mimi nataka niulize swali, itakuwa swali ndogo sana. Swali ni hivi: kati ya serikali ya mtu ambaye aliita Wanyarwanda sio Wakongomani, hakuwahi kutamka hivyo. Kabila hakuwahi kutamka kwenye kinywa chake kwamba Wanyarwanda ni Wakongomani. Hakuna siku aliyofanya hivyo. Ni kweli nakubaliana na wale walioniuliza inbox, nakubaliana kabisa, Felix ndo alisema Wanyarwanda ni Wakongomani, lakini Kabila hakuna hata siku moja ambayo amesema hawa Wanyarwanda ni Wakongomani. Sasa swali ndo hili hapa, kati ya yule ambaye hakutaja hata siku moja kwamba Wanyarwanda ni Wakongomani na huyu ambaye ametaja Wanyarwanda ni Wakongomani, raia hizi mbili kati ya Wanyarwanda na Wakongomani wenyewe sasa ni wakina nani ambao wanaweza kusema kwamba sisi hii serikali inatujali, au kwa Kiswahili fasaha, hii serikali iliyoko madarakani kwa sasa, kati ya Wanyarwanda na sisi makabila mengine ya Wakongomani, wanani ambao wanajisikia wako karibu sana na hii serikali au wako favori na hii serikali? Maana Wakongo mnapenda sana Vifaransa. Wewe utanijibu kulingana na akili yako. Wewe sasa ndo utadadisi kwamba kati ya ile serikali iliyopita na hii hapa ni serikali ipi ambayo inatusaminisha sisi wazalendo au sisi Wakongomani na inakosa kuwapa sapoti au kuwasamanisha hawa Wanyarwanda. Wewe mwenyewe utatenganisha wewe mwenyewe. Ndugu zangu, nataka niwaambie ya kwamba tuko katika nchi ya machokozi. Wakati Wanyarwanda wakiua, ndo wapo nasikiaga Wakongomani nao wanaamka, na sisi tuue. Unaona wenzetu huko walianza kuua wakifanya manifestation Marekani, na sisi tunaanza, na sisi tuanze. Tunaona wenzetu huko wanafanya manifestation, wanatuakize, na sisi tufanye. Wakituchongea sisi kwamba tulivunja kama walivyosema kwamba wa Maimai ndio walivunja nyumba zetu, waliounguza masomo yetu, walioiba ng'ombe zetu, na sisi tuandike, na sisi tufanye kikaratasi tutumie gouvernement ya kukatala vile. Je, hatuna wasomi? Swali la pili. Je, hatuna wasomi? Kwa nini mpaka wao wakishaanza na sisi ndo tuseme kwamba na sisi tufanye? Kwa nini sisi hatujaanzaga na wao watufate nyuma? Hivi hatutasikia manifestation, société civile zote ziko kimya, hatutasikia wa député national, wa député provincial au ba chef de province, wa gouverneur de province hawataakize juu ya hii massacre, hawatasema mpaka angekuwa Nyarugabo saa hii, angekuwa Nyarugabo saa hii kama aishapanda kumedia na anasema saa hii. Sasa we mwenyewe haujikute unapenda Felix ndo akuja akukumbushe kila kitu. Jamani, nchi yetu tuko na wasomi wa Francais, sio wasomi wa akili wa kupambanua mambo. Sisi tunaiga kila kitu kupitia Wanyarwanda wakianza. Wasomi waachie tu watu ambao wanashika silaha wafanye kazi yao, wakiivisha, wakifubalisha, hiyo ni kwa ajili yao. Hawa ambao wanakaa kuongea ongea kwenye mitandao watulie, kwa sababu hatuoni kazi yao wanaoifanya. Watanisamehe kwa kusema hivyo, kwa sababu wasomi wote ambao sisi tunao, hatujasikia msomi ambaye anakuja kudementir au hata kwa kize wa makabila zetu hizi kwa kize, tofauti na Bitakwira kwa kipindi kilichopita na wakamganga akakimbia. Tuna uoga sana wa kukufa, tunapenda sana mwili. Kwa hiyo hii nchi yetu ya Kongo, kabila zetu sisi tunafanya siasa ambayo hatuijui.
Lakini siasa ya Felix Antoine Tshisekedi na mbeba maono ambaye anaitwa coordinateur wa VDP William Amuri Yakutumba, watu ambao wanafanya siasa nzuri, na siasa nzuri ni hii: mchana munacheka sana, usiku unafanya mambo yako. Ni kama walozi wanavyofanya. Mchana mnaweza mkaishi mnacheza mpaka na mpira, kumbe usiku atakuja kukuangia. Kwa hiyo muache kazi inafanyika. Mission ya rais wa nchi kumtuma Yakutumba ni kumuokoa, kwa sababu kuna watu wengine ambao hawajui. Mission ni kumuokoa kwanza rais mwenyewe, kwa sababu kuko shutuma za kwamba yeye anafanya kazi na mtu ambaye anastakiwa. Yakutumba 2024 alistakiwa pamoja na Ngoma Mzito, Willy Ngoma pamoja na Bitakwira kwamba hawa wamepata vikwazo vya kuenda hawatofika kontina ya Europe na kontina ya Amerika, wamefungwa hawawezi kufika huko. Bitakwira akasema kwanza, mimi sina biashara wala si mfanya biashara wala sifikaji huko na siafikaga huko. Sasa nitakuja huko kufanya nini? Wala hakuna mali zangu ambazo ziko huko. Kwa hiyo mnanifungia vikwazo ili niweje? Kwanza mimi sio mchuuzi na siko mtu maarufu. Niko mfanya siasa katika nchi yangu, nitakuwa kwenye nchi yangu na nitafia hapa. Sitakuja kutunziwa huko kwenu. Sasa hiyo kwanza ilimpasa Felix amtume mzee William Amuri Yakutumba pale. Angekataa, kisha wazungu waseme mtu ambaye anakataa kabisa kuenda kukutana na hawa, ndio unasema kwamba atakuwa mtu ambaye utafanya naye kazi, na sisi tunakuja kuwekeza kwenye nchi yako, nchi ambayo sisi tumeshafanya na wewe makoo, zile akoro ambazo zitasimamiwa na wanajeshi wako na wanajeshi wetu. Kisha huyu Yakutumba hatumtaki, wazungu hawataki wamkute Yakutumba ambaye anaongoza VDP, na hawapendi wa Mai Mai kwa sababu ya maraporo zenye ziliendaga kule kwa Etazini kwamba Wanyarwanda waliakize wanakufa ni kupitia Yakutumba. Sisi wa VDP ndio tuko tunawaua. Na watu ambao walitoka makambi walipelekwa na siasa ya kusema kwamba mkisema kwamba wa Mai Mai ndo wanaua, hapo utapata opportunity ya kufika Marekani na nchi zingine. Wakasamba hivyo. Zile zote zilikuwa ni accusation za William Amuri Yakutumba, kusemekana kwamba yeye ndo anaua Wanyarwanda, ndio maana nchi inakuwa na taabu, nchi inakuwa na fujo, nchi inaingia katika fujo. Sasa leo ma sanction européenne, ma sanction américaine zinaanza fika, nyinyi mnasahau kwamba nyinyi ndio mlimstaki mtoto wenu, mnaanza kusema vya mingi. Kumbe hizi siasa za Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo Mkwa Ntombolo Beto ni za kumfanya kwanza atoke kwenye vikwazo William Amuri Yakutumba, kwamba yeye sio muhusika wa mauaji, anataka amani, ndio sababu ya kumtuma aenda aonane na wabaya wake. Si kusema kwamba hajui yeye Yakutumba kwamba hawa ni wabaya wangu. Hapana, anawajua vizuri. Kwa hiyo ndugu zetu, tuache serikali ifanye kazi yake, tuache wanajeshi wafanye kazi yao, tuache raia ifanye kazi zake, kila watu wasimamie kufanya vyao, lakini tusikose kufuatilia nchi yetu, siasa inaendaje. Hiyo ni wajibu wa kila mmoja, lakini tusiwe sana wajuaji, tusiwe sana wenye matusi kwa viongozi wetu wanaotuongoza. Wewe jioji, wewe umeshafanya nini? Unafanyaga nini tofauti na matusi na kukritiki? Umeshafanya nini ku republic ili kuisove nchi, yani kuiokoa nchi katika hii agression ya Rwanda? Ushakafanya, ujiulize wewe mwenyewe. Ndio hivyo ndugu zangu, leo tulikuja kuwahamasisha kwamba nchi yetu iko vizuri na hii siasa tunaenda nayo vizuri sana. Yakutumba akiona kwamba hii siasa sio nzuri ya Felix Antoine Tshisekedi, ana akili, tuko hapa sisi tunamsapoti, tutatoka naye, tutaingia tena kumpinga Felix. Lakini kwa leo sisi tuko mieux placé par rapport na hao ambao mnaita ni Wakongomani. Sisi tuko mieux placé, tuko tunaishi vizuri na siasa iko upande wetu kupita hao ambao walitaka kusumbua nchi yetu, lakini wamebananishwa na wazalendo wawili ambao wamesimama. Mungu awabariki sana, Mungu awape ujasiri, Mungu awape ubunifu, Mungu awape hekima Wakongomani, Mungu atupe amani na wakuomba waombe Mungu sana, na wenye manifestation wafanye kwa sababu ya kuakize Wanyarwanda. Jana tu mlikuja kutupatanisha na juu leo wanaenda kuua pale. Ndo memo, msifanye vurugo, msiue watu, msiunguze manyumba. Tunaomba société civile ilamuke, isikuwe inaongwaongwa pesa. Société civile ndio inapaswa kulamuka na inaenda inatangaza Tafanya kama ni marche, banafanya marche, kama ni ville morte, banafanya ville morte ya kutoa message kwamba usalama ukue. Wanyarwanda tena walienda kuua, opinion internationale ijue vile